Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya Vijimambo, na hii leo basi tuangazia pia tabia mojawapo chwara zaidi ambayo basi baadhi yetu tunayo, watu walio na kiherehere, saa zingine kiherehere ingine ya tofauti. Naam, ushaifika mahali ambapo niruhusu nianzie hapa. Uko pale kanisani, umekaa na mtu ambaye ni neiba wako, lakini kila wakati anataka pastor akihubiri anasema, unasikia hiyo, unasikia hiyo. Sasa anaharibu concentration yako, wewe unasikiliza. Sasa mbona lazima kwambie unasikia? Anakuja hapo ni kuongea tu. Na wakati na kuna wengine nao wachana hata kusema unasikia. Kuna wengine nao mko kanisani mnasikiza neno, alafu anaanza kwambia Victor, uliona vile Chelsea walichapa nani? Sasa timu ya mpira Man U, Chelsea, Arsenal zimeingiliana wapi kanisani mko kwenye ibada? Especially anakuja kukumbusha wakati ambapo unajua timu yako ilicheza jana alafu ikashindwa. So mko uko katikati ya injili wanasema unajua na Yona akafanya hivi. Sasa na akamezwa na samaki. Sasa kumezwa na samaki, mwingine anakuambia Victor, Chelsea ilichapwa. Sasa wewe nini na kuhusu na Yona na mpira wana uhusiano gani? Tafadhali ukienda pale kwenye ibada wacha kiherehere yako, tulia, kula neno polepole. Hayo mengine muongee baada ya ibada, ama mngeongea before. Lazima tungeongelea hapo. Hiyo ni tabia gani? Hao ndio watu pia hatari sana, wanakuzuia hata kusikiliza. Ukienda kuwatch nao mpira, kuna uwezekano jamani anagonga mpira huko, yeye anagonga hapa teke. Yeah! Sasa yeye si ndiye anacheza mpira, anakuja anagonga hapa. Ai, tabia gani? I love to make matters worse. Kuna wale wengine mnawatch nao movie. Yaani anafika mahali wanakuja na kupat, ile kupat, lakini hiyo si part, sio parting, ni kuchapa kofi. Pa! Hey. Anakushika nguo anavuruta hivi, yani anataka kuonyesha ni kama point imemuingia, sasa anataka iingie kwako by force. Really? Ukimaliza kuwatch nao movie ama mpira, ile kugongwa umegongwa, mwili inauma. Marafiki hatari, ukikakaa nao itabidi mwili wako badilike kuwa mawe ama ujiwekee miba. Akigonga hivi inamdunga. Anyway, ni watu hatari. Kama una hiyo tabia ya kufanya hiyo, ni tabia chwara. Utafanya watu wakuogope, marafiki wote wakutenge, waanze kusema oh marafiki, oh, oh, kumbe. Haya, ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Kama una hiyo tabia kupata watu ni kama unapiga kofi, ni hapana. Kama una watch movie enjoy tu pole pole, mtaongea baadaye. Wacha kuongea kuhusu, unaanza kudadisi, unasema unajua huyu nani amefanya hivi na nafikiria atafanya hivi. Sasa badala msikize kile kinaendelea, unaanza kuongea kuhusu kile unafikiria kitafanyika. Si unge act movie yako. Wacha movie za wenyewe zikae. Act yako iko nini? Unaenda kanisani pako unaanza kudadisi, unaangalia mchungaji, unaanza kuongea juu ya tai. Hii hiyo tai ni no. Na anahubiri. Si usikize injili, utaongea juu ya tai baadaye. Ama mnunulie basi. Acha hizo tabia chwara, tuachane nayo, au sio? Anyway, Victor umekuwa mkali, lakini si ni ukweli? Ushaipatana na mtu wa tabia kama hiyo? Anyway, ndio Vijimambo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, ukweli usemwe. Na kama wewe ni mmoja wao, ashana na tabia chwara.